Madhabahu nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu hapo nyuma kama wiki kadhaa zilizopita nilikutana na majaribu ndani ya familia. Hata Jumapili iliyopita nilifanya kujitahidi kuja kwenye ibada hii. Na nashukuru Mungu, tena nilikuja kwa shida shida sana, lakini nashukuru Mungu nilipofika.
Ulikuja kwa shida shida sana.
Yaani nilikuja kama vile nilikuwa nataka kuja, sitaki kuja kwa sababu ilikuwa kuna mambo yameingiliana ndani ya familia na sijajua ilitokea kwa upande gani. Lakini nachoshukuru Mungu nilipofika mahali hapa, ikawa mtumishi tu alikuwa anaomba pale, akasema wangapi watakuwa wageni rasmi, nikajikuta nimenyoosha tu mkono ghafla. Akaniambia wewe njoo kwanza, naona kuna hali unaelekea pabaya, unarudi kwenye yale maji machafu ambayo nishakutoa kipindi cha nyuma, na naona unaenda kuangamia. Na ni kweli kabisa ilikuwa naenda kuangamia, na ilikuwa nataka kurudi kwenye yale maji machafu kule nilikotoka.
Ulikuwa unarudi kule kwenye pombe huko.
Ilikuwa narudi kule. Ilikuwa narudi kwa sababu ya stress na ile hali iliyotokea ndani ya familia sifahamu. Sijui imepitia kwa njia gani. Lakini nachoshukuru Mungu nilipokuja siku hiyo Jumapili hapa, ukafanya maombi hapa, ukaniambia mambo ulioniambia. Nilipofika nyumbani nikatekeleza, nikafika nikaona amani inaanza kurejea.
Amani imeanza kurejea.
Amani ikaanza kurejea.
Natamka ulikotoka utaikuta amani. Natamka ulikotoka adui akang'olewe. Natamka ardhi yako ikapokea moto, maadui wakafe. Natamka vilivyoshindikana vikakubalike. Nyosha mikono ulikotoka, sema fire. Sema kila anayeshindana na mimi leo afe. Unaamini nyumbani kwako kuna matatizo? Ukitoka hapo utakuta vimeondoka. Ehe.
Kweli nimefika, amani imerejea, tukaelewana na mke wangu vizuri.
Na ilikuwa ni vita.
Nilikuwa ni vita kabisa.
Na nimekutamkia hapa.
Ulinitamkia hapo, kaniambia Fredi, naona kweli mke wako anakupandia kabisa, na ilikuwa ndivyo ilivyo, kama ananipandia kichwani na anataka ananijibu vibaya vibaya tu.
Anakupandia kichwani. Anakupiga kabisa. Hali mbaya.
Hali mbaya.
Na sio akili yake.
Sio akili yake.
Ehe.
Hapana, lakini nashukuru Mungu yale maombi uliyofanya, nilipofika amani karejea, akawa mpole, akaingia kwenye akawa mpole.
Akawa mpole. Lile pepo ambalo limekaa kwenye familia lihame leo. Lile pepo ambalo limekaa kwa mke wako lihame leo. Sema kila roho ya mauti, kila roho ya uzito inayotembea kwenye ardhi yangu, ardhi ya kwetu, ihame tukiwa hapa. Ikiwa roho ya faraka, roho ya kuchoka, roho ya kuchokwa, ihame sasa hivi. Kuchokwa na mke, kuchokwa na mume, kuchokwa na watu sahihi, sema ihame sasa hivi.
Kwa kweli nashukuru Mungu kwa sababu uliponiambia nenda urudi kazini, nikawa nakuja kabisa vizuri, tunaelewana, tunapokeana vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu, madhabahu imenisaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo imenisaidia kabisa
Imekusaidia. Hata leo sura imeonekana wewe ni mtu leo.
kabisa.
Wangapi Jumapili wamemuona ameanza kuvaa zile masweta? Alianza kuvaa sweta za ajabu. Yaani tayari anarudi kule kule kwenye maji machafu. Jamani, mwambie mwenzako hii madhabahu. Na sijaongea na wewe, nilikwambia nilionyeshwa.
Ulionyeshwa, na hata uliposema uliniambia kwamba ulinitafuta usiku wa Jumamosi, huku usingeweza kunipata kwa sababu hata simu yangu nilizima na nirudi muda ambao haueleweki nyumbani. Kwa hiyo uliniona kabisa katika hali ambayo nilikuwa naelekea ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo ilikuwa ni mbaya, ulioniona kabisa.
Hali mbaya. Unajua kinachonitesa kwa Fred ni sadaka zake wakati mwingine. Yaani kuna kitu ukigusa mtumishi wa Mungu, kuna kitu Fred ananigusa kwa sababu kuna wakati ukimwangalia alivyokuwa mtoaji na kazi ya Mungu, ile sadaka inasumbua. Nikajikuta usiku Mungu anasema na mimi. Alafu usiku namtumia message. Nakutafuta. Alafu nikamwambia ufike kanisani, kwamba hata hana simu. Yuko kwenye maeneo fulani, anaanza kumwacha Yesu. Alafu nikaomba usiku, Mungu mlete. Na akaja. Kwa hiyo leo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Si ajabu angekimbia nyumbani, si ajabu leo tusingekuwa tunaongea habari ya Fred. Lakini leo hata afya, hata leo ameoga, yuko safi.
Jumapili aliyekuwa anakaa naye utamani kukaa naye. I tell you. Na nilikuwa natafuta tu wageni rasmi wa kunisaidia kwenye harambee. Kumbe anasema nione mimi. Ngoja nikwambie, sometime ukiona mchungaji hakuoni, fanya chochote uonekane. Ayai. Waya, wewe jipendekeze. Kwani Petro alikuwa anafanyaje? Anajipendekeza kwa Yesu. Mimi nakumbuka yule dada ambaye Yusufu ilikuwa ikipangwa kanisani, yeye hapangwi kwa sababu anaonekana hajui kupanga. Wanapangwa wale wengine wale wengine. Akafanya hivi, akasema kwa sababu sionekani na mimi sitajwi, wakapanga waje saa 7, yeye anakuja saa 3. Anadeki madhabahu alafu anawasubiri. Kitendo wale wafike, kila kitu tayari. Naambia ushetani nini? Mbona wiki ijayo mpaka ikafika sehemu yule dada akajulikana. Na neema yako ikaonekana kanisani. Ziko nyakati ng'ang'ania baraka. Sema basi amen. Ng'ang'ania nini? Baraka. Nafikiri nampenda kwa sababu anatusikii. Nakumbuka wakati najenga nyumba yangu nilikuwa na hela ambayo ipungufu, kaniambia baba, hiyo nyingine namaliza mimi. Inanitesa. Sitamani kuona Fredi akirudi Misri. Na ni mtu nayempenda kwa sababu hata akipita kwenye changamoto anafia madhabahuni. Na Jumapili alikuja hivyo hivyo, nikamwambia mwanangu, hata kama unanuka bado nakupenda, nakuombea. Sio wewe, ni roho. Hii madhabahu inapokea mpaka makahaba. Inapokea walevi, inapokea watu design mbali. Maadamu tu umekuja kwa nia moja ya kubadilika, utabadilika. Kanisa sio kwa ajili ya watakatifu, kanisa ni kwa ajili ya waovu wakutane na Yesu. Leo unaendelea vizuri.
Endelea vizuri kabisa.
Mama yuko shwari.
Yuko sawa kabisa. Alikuwa aje kilicho nani tu ni kwa sababu sindano, mtoto kuna sindano alizipata, kwa hiyo amesema anaomba aje Jumatano.
Kwa hiyo ulipotoka hapa mama amenywea.
Mama ametulia kabisa na nakuta ameniandalia na chakula.
Ametulia kabisa. Amekuandalia chakula. Wanaume pokeeni upako, nyumba zenu zikatulie. Mume wako akawe mpole, mkapange mipango. Hapo niongeza sauti ya amen. Sema amina. Kwa hiyo mnapanga sasa mipango na amani.
Tunapanga mambo ya kabisa.
Na inaonekana hutaki stress za mwanamke. Inaonekana uwezi kabisa wewe. Yaani unatakiwa upate, yaani hey. Inaonekana Fred hawezi akipata stress kidogo anauawa. Yule mama ni wa kumwombea akae vizuri. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Mungu, nani ametenda haya?
Bwana Yesu ndio aliyetenda haya yote.
Ni Yesu ndiye ametenda haya.
Ndio.
Unamwambiaje mwenzako hapo ambaye amekata tamaa?
Namwambia asikate tamaa kwa sababu hii madhabahu ina nguvu kubwa sana. Imetutoa mbali sana.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi kama umebarikiwa. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Namleta Fredi mikononi mwako. Jumapili umesema, natamka hata nilimwambia siendeshe pikipiki na alitii, na leo amekuja na ufunguo. Ufunguo huu na uwatamia kwa nguvu za Mungu. Nategua roho zote zilizokuwa zimetegwa. Ninamkabidhi amani anapoondoka hapa, enda pamoja naye akafanikiwe katika kila jambo. Roho iliyokuwa inafanya kazi imeondoka na anakutukuza. Pokea utukufu na heshima kwa jina la Yesu. Amen. Chukua, nimeiweka wakifu chombo chako tena kwa upya katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Anza na Mungu,